Wiki ya kwanza ya Oktoba kila mwaka ni wiki ya maadhimisho ya huduma kwa wateja yenye kauli mbiu ya nguvu ya huduma, na leo tarehe 8 Oktoba ni kilele cha maadhimisho ya wiki hii. Epic TV imeweza kutembelea taasisi, mashirika na kampuni mbalimbali kama vile taasisi za fedha, za biashara pamoja na za afya ili kuweza kujua ni kwa namna gani wao wanaadhimisha wiki hii ya huduma kwa wateja. Mimi naitwa Monica Philip, hii ni Epic TV, si kikawaida. Katika wiki hii mashirika, taasisi na kampuni mbalimbali huadhimisha utoaji wa huduma bora kwa wateja wao. Msimamizi wa kitengo cha huduma kwa wateja kanda ya Ziwa, kampuni ya Tigo, Bwana Haruna Manyesha amefafanua ni kwa namna gani wao kama shirika wanaadhimisha wiki hii ya huduma kwa wateja.
Sisi kama Tigo tunaishi ndani ya kauli mbiu ya The Power of Service kwa sababu tunatoa huduma au tunaonyesha nguvu ya huduma kwa kumjali mteja wetu kwa kumfikishia huduma karibu, na kwa sasa asilimia 50 mpaka 60 ya huduma zetu mteja anaweza kuzipata akiwa nyumbani kashika simu yake.
Kwa upande wake, meneja wa huduma kwa wateja kanda ya Ziwa naye ameelezea changamoto wanazokumbana nazo katika kutoa huduma kwa wateja wao na namna gani wanavyozitatua.
Na kuna baadhi ya wateja bado hawana uelewa mzuri wa kutumia huduma zetu nyingine ambazo zinapatikana Twitter, Instagram na Facebook, lakini kuna baadhi ya wateja wetu ambao hawawezi kuifikia huduma yetu ya WhatsApp ambayo inapatikana kwa namba 0675 100 100. Kwa hiyo wanalazimika kutembea umbali mrefu sana kuweza kutufikia kwenye maduka yetu. Lakini changamoto hiyo tumeitatua, tumejaribu kuwafikia kila wilaya. Katika kila wilaya kuna maduka yetu madogo madogo ambayo tunaita service desk, ambazo mteja anaweza kufika na kupata huduma kama anayopata kwenye maduka yetu ya kawaida.
Epic TV pia imetembelea taasisi za afya na kuweza kuzungumza na mganga mkuu mfawidhi wa hospitali ya Dr. Chacha Memorial, naye amekuwa na haya ya kusema.
Tunawakaribisha wananchi wote kuja kupata huduma bobezi za kisasa zinazojali muda wako katika hospitali yetu ya Dr. Chacha Memorial Hospital.
Mfamasia mkuu katika hospitali hii pia anaendelea kufafanua ukaribu walionao na wateja wao hususan katika wiki hii ya huduma kwa wateja.
Na sisi siku zote mteja kwetu amekuwa ni mfalme. Kwa hiyo tunaposema hata katika hii kauli mbiu ya mwaka huu ya Power of Service au nguvu ya huduma, sisi kwetu tumekuwa tukiishi, kwa sababu kwetu mteja ndio rasilimali, ndio anayetufanya tunakuwa hapa.
Kwa upande wao, TTCL wanaendelea kuboresha huduma kwa wateja wao. Bwana Saleh Mbelwa, meneja wa biashara TTCL mkoa wa Mwanza, anaeleza.
Kwa sasa hasa kuanzia hii awamu ya tano kuelekea hii awamu ya sita ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama mnavyofahamu sisi ni shirika la serikali. Kwa hiyo tunazidi kuimarika kwa maana ya miundombinu na jinsi ya utoaji wa huduma zetu.
Lakini vile vile Bwana Jalili Bakari ambaye ni meneja wa mawasiliano TTCL mkoa wa Mwanza anabainisha huduma ambazo wateja wanaweza kuzipata kutoka TTCL.
Sisi kama shirika tunatoa huduma kwa maana ya mtu mmoja, mtu binafsi, taasisi, mashirika ya kiserikali na kibinafsi. Tunaamini na inafahamika hivyo kwamba huduma zetu hususan za kiintaneti ni intaneti ya uhakika ambayo inaenda kwa spidi ya kasi zaidi, lakini kwa gharama nafuu sana. Kama inavyofahamika, shirika hili ni mali ya serikali ambayo ndio wamiliki wa miundombinu yote ya mawasiliano Tanzania pamoja na miundombinu mingine ya kimkakati ambayo shirika imeaminiwa kwayo.
The Scope Distributors ni kampuni inayojishughulisha na uuzaji pamoja na usambazaji wa vifaa vya ujenzi. Wao wanaeleza ni kwa namna gani wao wanawajali na kuwathamini wateja wao.
Kama The Scope Distributors tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kumkea, yani mteja anachokitaka tunampatia kwa wakati na kuhakikisha kwamba anachokihitaji anakipata.
Kwa upande wa taasisi za kifedha, Bwana Jafari Katula, meneja biashara CRDB Bank kanda ya Ziwa, anaeleza utofauti wa utoaji huduma katika maadhimisho ya wiki hii ya huduma kwa wateja.
Tumekuwa na maboresho mengi sana ambayo yanalenga kuboresha huduma zetu kwa wateja, mojawapo ikiwa ni ile huduma ya wateja kuingia kwenye matawi yetu na kupata huduma kwa kutumia Mashine zetu za elektroniki ambako sasa wateja hawalazimiki kupanga mstari wala kukaa kwenye foreni ili waweze kupata huduma. Ni mteja anakuja anapata namba yake ambayo inamwelekeza kwanza, ile mashine inakuhitaji uelezee ni huduma gani ambayo ungependa kuipata kwa CRDB. Kwa unateja, kama mteja pale unaeleza unataka huduma ipi. Kwa mfano mathalan tuseme mtu anataka huduma ya kuweka fedha ama kutoa fedha. Kwa ile mashine itamwelekeza aelekee kwenye dirisha la keshia. Lakini kuna wale ambao wengine wanaingia benki sio kwa maana ya kuweza kuweka fedha wala kutoa fedha. Wanaweza kuwa wanahitaji huduma zingine ambazo pengine ni huduma za mikopo ama huduma za bima ama huduma ya kupata kadi. Kwa huduma zote hizo tumeziweka kwenye elektroniki. Kwa hiyo mteja anapata maelekezo sahihi kutoka kwenye mashine.
Aidha, Bwana Katula amebainisha kuwa CRDB Bank itaendelea kutoa huduma za viwango kwa wateja wao.
Tutaendelea kutoa huduma zetu kwa kiwango hiki kwa mwaka mzima. Kwa hatutakuwa na ile ya kusema kwamba sasa tunahitimisha, hapana. Hivi tulivyo tutaendelea kutoa kwa kiwango hicho hicho kwa mwaka mzima.
Aden Palace Hotel ni hoteli ambayo inapatikana jijini Mwanza. Epic TV pia imeweza kutembelea katika hoteli hii na wao pia wamekuwa na haya ya kusema.
Kwenye wiki hii ya huduma kwa wateja na kauli mbiu yetu ya nguvu ya huduma, kwa kweli tunashukuru wiki imekuwa ni nzuri, wateja tumepata, wanaendelea kufurahia huduma zetu. Huduma zetu ni nzuri kwa kweli, kama mnavyoijua Aden Palace in Mwanza ni hoteli ambayo inatoa huduma nzuri kweli kweli ya malazi, chakula, vinywaji, na pia tuna vitu vingi ambavyo tumeweza kuintroduce wiki hii ambayo pia mwanzoni haikuwepo. Coffee shop hatukuwa nayo, lakini katika hii wiki ya huduma kwa wateja tumeweza pia kuintroduce ili wateja wetu waendelee kufurahi na huduma zetu. Pia katika mitandao yetu tumeendelea kuboresha booking online ambazo tunatoa kwa wateja. Pia kuna commissions za kwenye booking mtu akifanya, kuna complimentaries kwa ajili ya wale regular customers. Kwa hiyo Aden kuna vitu vingi sana unaweza ukapata.
Tumeweza kuona na kusikia namna ambavyo kampuni na mashirika mbalimbali wanatoa huduma kwa wateja wao. Ni wakati sasa wa kuboresha na kutatua changamoto ambazo zinawakumba wateja wao ili waendelee kuwa na mahusiano mazuri na kutoa huduma nzuri zaidi kwa wateja wao. Mimi naitwa Monica Philip, Epic TV, si kikawaida.